Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Amputee Zanzibar Hassan Haji Silima ameiomba serikali na taasisi binafsi na wadau mbalimbali wa mpira huo kuweza kuisaidia timu hiyo ya taifa Zanzibar kwenye kuelekea mashindano ya CANAF yanayotarajiwa kuanza tarehe 26 mwezi huu huko Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari hapo ofisini kwao Amani Zanzibar, amesema licha ya changamoto walizonazo lakini bado wanatarajia kuibuka kuwa washindi katika mashindano hayo, wakiwa na lengo la kuitangaza Zanzibar kupitia mchezo huu kimataifa.
Na mpaka muda huu ninavyosema kwamba timu yetu tayari imeingia kambini toka tarehe 1 mwezi huu. Na kuingia kambini huku hatujapata msaada wa aina yoyote kwamba labda kuna wafadhili wamejitokeza kuweza kutusaidia ili kuwashughulikia wale wachezaji. Hizi ni fedha ambazo mnajua timu yetu inafanya mazoezi nje hapo. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi nje, kwa hiyo kunawekwa bakuli ambalo wanamichezo, wadau wanaokuja kuangalia ligi kuu ya Zanzibar wanakuwa wanatia pesa pale 500, 1000. Kwa hiyo baada ya kumaliza mazoezi kinahesabiwa kimepatikana ngapi? 50,000, 120,000. Ile ndio inaenda kuwahudumia wachezaji ambao wapo kambini.
Rais huyo ametoa shukrani kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania TAF kwa kusaidiwa kupatiwa uwanachama ili kuweza kushiriki katika mashindano hayo.
Kama mnavyojua na habari, Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu wa Amputee tumepatiwa wanachama wa Afrika, na kupewa huu wanachama wa Afrika ni jambo la faraja sana kwa Zanzibar. Na ni kweli niseme nawashukuru sana Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania TAF kwa ushirikiano mzuri na mkubwa sana walotupa Zanzibar Amputee Football Federation.
Aidha, amesema licha ya changamoto walizonazo katika kujiandaa na mashindano hayo, lakini bado hawajakata tamaa, wakiwa na kauli mbiu inayosema Karafuu Empire Blue Economy, tuko tayari kwa kazi kwenda kombe la dunia.
Zanzibar Amputee Football Federation tumekaa pamoja kuhakikisha kwamba tunafika pale pahali kuiona Zanzibar inakwenda katika kimataifa zaidi. Karafuu Empire, Blue Economy, tuko tayari kwa kazi kwenda kombe la dunia.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.